Maafisa wanaochunguza mauaji ya mwanamke ambaye vipande vyake vya mwili vinaaminika kutambuliwa katika makaburi ya Lang'ata wamemkamata dereva wa teksi anayedaiwa kumsafirisha mshukiwa mkuu. Polisi pia wamepata panga linaloaminika kutumika katika mauaji hayo pamoja na nguo za mwendazake. Franklin Wala anaarifu zaidi.
Katika makaburi ya Lang'ata hapa Nairobi, maafisa wa upelelezi kutoka kituo cha Lang'ata na wa Nairobi area wakikusanya ushahidi eneo la mkasa. Vitu kadhaa alivyokuwa navyo Deka Abdinur vilipatikana kichakani karibu na kulikopatikana vipande vya mwili wa binadamu. Simu ya mshukiwa Hashim Dagane Mohamed ilipatikana eneo hilo pia. Vitu vingine ambavyo Deka alionekana navyo kwenye picha za CCTV vilipatikana hapa pia. Baadhi tu ya vitu ambavyo vimepatikana eneo hili ni nguo alizokuwa nazo mwendazake wakati alitoweka. Wakati huo polisi wakamtia mbaroni dereva aliyekuwa na gari hili na ambalo anasemekana alikuwa dereva wa Hashim katika kipindi hicho kuanzia tarehe 24 mpaka tarehe 31 wakati Hashim alikuwa amehusika na mauaji ya watu kadhaa. Dereva huyo Jared Mong'are alishikwa Eldoret na gari lake kupatikana Ngara hapa Nairobi. Dereva aliyeshikwa ndiye aliyekuwa amepewa pesa na Hashim na alikuwa akilipa chumba hiki alichokuwa akiishi Hashim kwa niaba yake. Kwa siku 7 dereva anaripotiwa kulipa shilingi 41,000. Polisi wanataka kujua ni kwa nini alikubali kupewa pesa na mshukiwa na awe akimlipia chumba hicho kwa niaba yake wakati Hashim alikuwa anasakwa. Kando na nguo za Deka kupatikana Lang'ata, wapelelezi pia wamepata panga inayodaiwa kuhusika kwa mauaji pamoja na vitu vingine vya msichana huyo. Panga lilikuwa limeoshwa. Vitu hivyo vilipatikana kwenye chumba cha mwenye Airbnb baada ya kuhama na kuhamisha vitu vyake kutoka chumba kulikotokea mauaji.
We are requesting the police to give us justice since that sister of ours have been murdered very badly.
Idara ya polisi imethibitisha pia Hashim ni mzaliwa wa Ethiopia na amewahi husika na mauaji ya jamaa wake huko Ethiopia kabla ya kutorokea nchini. Anadaiwa kumuua mkewe na wanawe watatu.
This person had killed the three, the mother, the daughter, and the relative. And this lady, the third one, the fourth one, Deka.
Deka Abdinur alikuwa wa umri wa miaka 26 na alikuwa mwanafunzi wa chuo cha Great Lakes University of Kisumu. Aliwahi kuhudumu kwenye hoteli moja mtaani Eastleigh kabla ya kutoweka. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.